Mwanaharakati Kasmuel McOure amedinda kutumika vibaya hasa katika kitengo cha siasa na pia katika hoja iliyotolewa kumng'atua Gachagua ofisini.
Hamtanitumia kutukana Raila Odinga wakati inawafaa. Hamtanitumia kutukana mtu yoyote wakati inawafaa, na nyinyi hamjali nakula nini. Mnaniita tu mtetezi, lakini hakuna hata mtu anajali. Na nilikuja nikasema tukitoka hapa kuelekea nyumbani, hakuna mtu anaenda kwa Ikulu. Kweli urongo? So as Kenyans we have to be more responsible. We have to be more responsible about how we use our vote. We have to be very responsible about how we use our citizenship. Kwa sababu sasa mimi nimepata one particular issue. Nimepata Gachagua anatoka. Wakati nilikuwa nasema hii mambo yote iende, mlikuwa mnanicheka. Saa hizi nimeona bunge wamesema Gachagua must go. I don't care who is sponsoring that motion, Gachagua must go. I'm very clear in it. For me, I'm very clear about it. Na if as Kenyans mnasema ni kweli mmechoka na rais, nataka uongee na mbunge wako. Nataka uongee na mbunge wako, uongee na nani wako, umwambie let them sponsor another motion for impeaching the president. Kwa sababu kama tukiongea hapa bunge hatuta contribute. Kwa hiyo Wakenya tusitumiane. Nimechoka kutumika, sitatumika. Na kama hii ndio kitu itanicost sijui followers ama nini, I am here organizing to take political power. Haiwezi, sina uoga. Yes. Hapana, wako sawa, wako sawa. No, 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 wako sawa. Yes, wako sawa. Hao wameniambia nisiuzie uoga, na hata hiyo pesa ya kununua uoga sina. Sina, sitaanguka, lakini kitu nimesema, watu ambao wanataka, hao wanataka nipige kuja mbele ya kamera niongee matope, hao wanavuta dola kule nyuma, sifanyi. Hao watu nyinyi mnataka tu nitokee mbele ya kamera niongee kizungu kubwa na nyinyi mnatengeneza pesa, sifanyi. Mimi ni Mkenya tu kama wewe. Na sasa juu nimekataa kutumika, kama hiyo ndio itafanya mjaribu kuniambia hii mambo, hakuna mtu alinipea barua akasema enda maandamano, na hakuna mtu atakataa. Ah, msijali, msijali. Na kama Wakenya we want the change, we have to be ready to be the change we want to see. Kama unataka mambo ya social health, fuatilia kama Mkenya, fuata mbunge wako. Kama unataka mambo ya Adani, hakikisha tunafuatilia. Lakini hii mambo yenye unataka kunichekelea, uniite mjinga, alafu sasa hapa mbele kwa sababu mnakaa hivi mnasema hakuna movement imegawanyika, na hii movement ilikuwa leaderless. Si ndio? Si movement ya Gen Z ilikuwa leaderless? Mtu hawezi sema nimesaliti aje, nilikuwa kiongozi. Hiyo kiongozi si watu wamekuwa tu wakiniita hapa kwa ground. Sasa kama ni hivyo, watu wa ground, nyinyi watu mko ground hapa, nimewasaliti? Sasa kama sisi wa Kenya kitu tunataka tuseme, kama unataka kupigania nchi, tupigane na tuungane. Lakini hii mambo yenye tunataka kuipatia lip service, tusilete siasa kila pahali. Isikuwe tu hivyo. And together we will forge a better country. Asanteni.
Robert Ngeno, Runinga ya Bororiet TV.